Ni aje Harmorapa?
Fresh fresh fresh.
Kama kawa.
Ile ile.
Harakati za muziki zinasemaje?
Mungu anasaidia zinasonga.
Sapoti kwa wasanii wenzako pamoja na wanasanaa. Sapoti za wanamuziki wenzako pamoja na wasanaa zinaendaje?
Ya Mungu anasaidia, support zinaenda fresh kiujumla na Mungu ana bless.
Okay. Umetoa kazi mbili kama sijakosea zimepishana wiki moja moja. Kuna Dude, alafu lakini pia kuna Washa Data. Tukianza na Dude, kuna Dude ulimshirikisha Amber Lulu lakini Amber Lulu hajapia kwenye video. Kwa nini?
Ya kwa sababu mi naona tu kwamba inafahamika kwamba muda fulani hivi ilikuwaga, au sio? Ilikuwaga vile, au sio?
Ilikuwaga nini?
Ilikuwa kama vile nilikuwa in short naweza kusema nilikuwa natoka naye, au sio? Kwa hiyo sasa baadaye tukafika kipindi cha audio, kafanya audio, ikawa kweli tumechelewa kufanya video na nini na nini. Sasa ikawa hapo kati kuna mishe fulani zikawa zimeendelea endelea, kila mtu akawa yuko na time yake na nini kutokana na mitikasi fulani, au sio? So baada ya hapo ikawa ilipofika time tena ya kuachia video kutokana kuna vitu fulani ikawa kama vile vya viwivu wivu fulani na nini, oh, kwa sababu na nini na nini hivi ni mzee sikuelewa.
Nani alikuwa anamuonea wivu mwenzake?
Yeah.
Alikuwa anakuonea wivu wewe kwa nini?
Ah, so unajua wivu kawaida kwa watu ambao wapo katika labda mahusiano nini. Kwa hiyo ukiwa baadaye labda hauko naye yule mtu lazima atakuwa na wivu wivu. Kwa hiyo kutokana na ile mitikasi ndio ikawa imechangia mpaka kuto hapia kwenye video.
Okay. Tukizungumzia mapenzi lakini pia tukizungumzia kwenye kazi inakuwa ni vitu viwili tofauti, sawa? Labda ulitaka umlete kwenye video kama mpenzi au ulitaka umlete kwenye video kama msanii mwingine ambaye umemshirikisha kwenye kazi?
Pale ni kazi sasa, pale sio mapenzi. Na hata kipindi tunafanya audio ilikuwa ni kazi, sio mapenzi. Unajua kwenye kazi kazi, afu kwenye mapenzi mapenzi. Hata kama ni mpenzi wako, lakini kwenye kazi mnakuwa serious na kazi.
Okay. Kwenye ngoma ya kwanza ambayo nimeitaja hapo, tofauti na Washa Data ambayo imetokea juzi juzi hapa. Okay. Ngoma ya kwanza mle ndani unaonekana sana kuwataki WCB, bado unakuwa unarusha madongo kwa WCB sana, tofauti na mwanzoni ambapo kuna kipindi ulistaki ukatulia kwanza, ulikuwa hauwataki kabisa. Kwa nini WCB wamekuwa bado wewe wapo midomoni mwako sana?
Naweza nikasema kiujumla ile ngoma kwanza ni ya muda sana, sema imechelewa kutoka. Afu isitoshe sio kama nawataki sana WCB kwa sababu ile ngoma wengi, yani wasanii wengi nimewataja, unaona? Ila tu kwamba watu wanaona asilimia kubwa kama nimewataki wao au nimewataja sana wao, lakini tofauti. Mimi sijamaanisha wao kama wao, ndio maana kuna wengine wengine pia nimewataja.
Ulivyokuwa unasema Dude ulikuwa unamaanisha nini?
Dude. Hivyo wanasema Dude, unajua Dude kiujumla Dude ni kitu, yani Dude yani ni vibe fulani hivi, unajua ile ni ngoma kama funny vibe, unaona. Kwa hiyo kutokana na vibe ile hapa iko na ile ni Dude, ile Dude, unaona hivyo yani.
Sasa kwenye Dude kuna mistari ulipita fresh, lakini kuna mistari ambayo mimi nimesikiliza ngoma ikawa kama ina utata vile. Dude watu wanacheza Dude, si ndio? Lakini Dude weusi wanachezea Dude. Hebu toa maelezo rasmi kwamba ni Dude ni kitu gani ambacho weusi wanakichezea, alafu kuna watu wanacheza Dude
Yani mfano unazungumzia labda tukiwa club au sio, au kwenye show, kuna ile vibe ile, unaona eh? Kwa hiyo unakuta yani mfano unaenda club watu wako vibe ile, kwa hiyo kila mtu yani awe mzungu au mweusi au awe nani, unajua. Kwa hiyo lazima acheze nini? Acheze Dude, unaona?
na sio weusi wasanii.
Sio wasanii, mimi sijamaanisha hivyo. Wasafi wenyewe sijamaanisha kwamba Wasafi kama inavyofahamika na weusi sio kama weusi ambao watu wanafahamu. Mimi maanisha wazungu na Waafrika.
Lakini unaposema Wasafi au kumaanisha kama inavyofahamika, mwanzoni kwenye ngoma ulitaja Harmonize ana mzungu mzee, Diamond anakimbilia wazee, tayari ni watu ambao wapo Wasafi.
Ni kweli, lakini pale kwenye ile bridge sijamaanisha hivyo, ila kwenye verse nimeongea reality kwamba labda Harmonize ana mzungu mzee na Diamond ana mganda mzee. Na ukiangalia kwamba kiuhalisia unakuta kweli nani yule mzungu Harmonize kwa watu wanavyoona kwa mtazamo na nini, unaona mbona huyu kama sio type yake, yani kama kampita age sana afu kama mzee fulani, unaona.
Wewe kwa mtazamo wako unaonaje tofauti na mitazamo ya watu?
Hata kwa mtazamo wangu mimi ukiangalia, yani kwa mtazamo wangu mimi naona kabisa kwamba yule ni bibi fulani hivi.
Okay.
Ulishawahi kumtaja pia Wema Sepetu kama bibi, lakini feelings zimebadilika. Wema Sepetu amekuwa ni mtu ambaye unawishi kutoka naye na kumvalisha pete. Niliona kwenye moja post yako kwenye ukurasa wako wa Instagram. Kwa nini mawazo yamebadilika?
Ile ilikuwa kama jokes tu, haikuwa serious.
Kwamba yeye ni bibi.
Ilikuwa kama jokes.
Jokes ilikuwa kwamba yeye ni bibi au jokes ilikuwa kwamba unataka kumvisha pete?
Ile kama ni bibi ndio ilikuwa jokes, ila swala kumvisha pete limbaki pale pale. Bado malengo yapo na nia ipo na imani ipo, siku itakuwa kweli, yani itakuja tu kuaminisha.
Unawasiliana na Wema?
Mawasiliano, swala mawasiliano ni private.
Ainatakiwa uweke wazi wa Tanzania kwamba jamani, mimi Wema tofauti na kwamba amekuwa kwenye baadhi ya vitu labda mpo tofauti sana, lakini swala la mawasiliano lipo wazi kwa upande wako.
Unajua nini, hata ile siku ambayo nimetokea pale kwenye birthday ya Wema ilikuwa kama surprise. So na imani hata hicho kitu nihitaji kije kuwa kama surprise, watu washangae tu, mtu mzima mimi naamka kwa Wema na kwa Wema hivyo, afu watu alafu na bei nani kitana hivyo, yani watu wafahamu hivyo. Afu baada hapo tuendelee stories zingine.
Umekuwa ukilalamika sana support za wasanii kwa upande wako ni ngumu sana. Unadhani tatizo ni nini? Kwamba hawajali muziki wako, wewe hauwasapoti wenyewe au ni nini?
Siwezi kumsemea mtu, au sio? Kwa sababu sometimes iko kama mtu labda unaamua tu ile kwamba fulani kaachia dude nini, unaweza ukamsaidia kushare na nini na nini, au sio? Ila kwamba huwezi kumsemea mtu kwa nini kwamba labda hawasupport na nini na nini, sio kwamba eti hawapendi muziki wangu, hawataki muziki wangu, hawataki nisogee. Sijui, ila siwezi kulaumu mtu.
Tukija pia kwenye ngoma yako ya pili, Washa Data. Washa Data ni ngoma fulani ambayo ni kali sana, Club Banger. Kitu cha kwanza ambacho nataka niulize kuhusiana na ngoma hii, unaandikiwa ngoma au unaandika mwenyewe?
Ngoma kwa namna moja ama nyingine, sometimes naandikiwa, sometimes naandika mwenyewe, sometimes na share idea tukiwa studio. Sometimes unajua kuna goma lingine mko studio hivyo hamna time hata kufanya kazi, lakini kuna kuwa na zile vibe beat nini, mnajikuta tu huyu anapata mstari, huyu anapata mstari, mwisho wa siku mnaunga, mnapata ngoma ambayo imekamilika.
Ulichapia kwenye ile ngoma, ulisema washa wifi, washa wafi, sijui nini na nini na nini. Ilikuwa ni makusudi au ni bahati mbaya katika kuingiza vocal?
Ilikuwa inanishinda kweli kutamka.
Hebu itamke saizi.
Nitamke nini, wifi au nini au nini?
Ulichodhamiria kukitamka
Pale ilikuwa inanishinda nini ile nini? Nini hotspot, sijui hotspot. Ilikuwa ni marudio sana, mwisho wa siku inabidi tuache vile vile.
au kuandika?
Ile ikuandikwa ile ilikuwa tu katika ile ile kumaliza maliza tu zile, kuna zile introduction auto nini vitu kama hizo, sio tukaona tuweke nini hivyo yani. Ila ilikuwa kweli inanishinda kwa muda ule, kila wakinielekeza ngumu.
Kwa saizi ulipofikia ni wapi baada ya kufanya mazoezi? Unajua ile neno ambalo inawezekana ngoma nyingine pia ukaja ukalitumia. So hatutegemei kwamba ngoma nyingine muda ukifika utaanza tena kufanyia mazoezi baada ya kufanyia mazoezi muda huu ambao upo ruzi. Umefikia wapi kwenye swala la kufanyia mazoezi? Hebu litamke hilo neno.
Unajua neno lolote sometimes ilikuwa ngumu kwa leo, kwa kesho hata kama hujalifanyia mazoezi inaweza likaa tayari liko mdomoni mdomoni afu ukaliweza bila ile.
So wewe umefikia wapi?
Mimi sijafanyia mazoezi, sema nahisi sitohangaika tena.
Hebu litaje.
Nini da? Hotspot. Si hotspot hivyo hivyo.
Okay. Najua upo chini ya management eh. Unavyorekodi ngoma labda management atakwambia bwana, hebu shughulikia hili swala mpaka ulikamilishe, au akakwambia da poa bwana umeshindwa, hebu tuipeleke tu hivyo hivyo.
Mi niseme tu kwa ujumla, mimi sina management.
Issue zipi nyingine ambazo unapiga tofauti na muziki ambazo zinakufanya uendeshe maisha ya muziki?
Biashara.
Biashara gani?
Za biashara ziko open size.
Hazipo open. Unauza nini wewe?
Je, kama nauza nani poda?
Okay, siku sita zilizopita namaanisha uliposti screenshot ya ngoma yako ya Dude, alafu ikawa ina viewers milioni 1.3, alafu ikawa namba 1 trending. Lakini watu wakagoma sana na wakabisha sana, mwenyewe ukaiposti pia, alafu ukajiweka mwenyewe kwamba upo proud sana kuhusiana na hichi kitu ambacho kimetokea. Ni kweli?
Kweli, kwa sababu kama ulivyoongea pale awali kwamba hamna pushing yote ambayo imefanyika, labda supporting kwa wasanii kushare na nini na nini. Alafu isitoshe mimi mwenyewe nikaa upande labda mimi uongoza ambaye mimi na magrupu kama yote, au sio? Lakini sikubahatika kushare hata group hata moja, umeona? Wala kufanya chochote kile zidi ya kuposti tu pale kwenye account yangu. Naweza nikasema proud kwa sababu imeenda, kwanza namshukuru Mungu. Yaani imeenda kwa uwezo wa Mungu mwenyewe na pia kutokana niseme si jina langu, unaona, lakini sio kwamba eti pushing labda ya kama hivyo nilivyosema. Kwa hiyo lazima nijione proud Ngoma kwenda ile views 1,300,000 kuingia trend namba 1, unaona? Sio kitu cha kitoto mzee.
Alafu imeshuka sana, imekuwa na viewers 200,000 300,000 hapa, vipi?
Hapo patamu. Baada ya pale mimi kupost watu ndo wakaanza kuichezea pia akaunti yangu ya YouTube, unaona? Kwa nikaona views ya wapandi. Nikasema hapa nasubiri lisali moja tu itabidi nimuone muhusika ambaye anashughulikia YouTube channel yangu.
Akashughulikia.
Nikasubiri kama lisaa hivi, ilipofika lisaa nikaona kweli bado hawapandi. Sasa nilikuwa niko tight sana hivi, lakini baadaye nikasema nitaenda. Sitaki hata nimpigie simu, nitaenda mpaka pale pale. Lakini baadaye naona kuna mtu fulani hivi mtu wangu wa karibu tagi ubavu, si unajua ile. Kwa hiyo ndo akaniambia naona kama saizi wanaanza kupanda lakini washashuka kutoka kwenye milioni 1 hapo sijui elfu themanini na ngapi. Nikaona afu trending imekuwa sijui namba ilikuwa trending sijui 20 pale, naona mama yangu pale nikashika tu kichwa hivi maskini. Wananionea mtoto wa watu, si ndafanyeje? So kwa hiyo baada hapo mimi nikaona ngoja nimwachie Mungu, unaona?
Pia uliposti clip, uliposti picha ambayo inaonyesha ngoma yako inapigwa Trace Muziki, pia ikaleta sana maneno kwa watu HARMORAPA au kama ghafla kiasi hichi kafika Trace Muziki, umeona? Watu wakasema pia ni editing ile, lakini wewe uliposti, alafu kawaida yako kama kawaida unamshukuru Mungu tu kwa mambo ambayo yanaendelea. Vipi?
Unajua acha nimshukuru Mungu kwa sababu Mungu ndo kila kitu. Alafu Mungu ndo anafanya labda mimi nazidi kwenda, kwa sababu nikizungumza kama Dude ndo kabisa kupata support. Na mimi mwenyewe sikuamua kutaka kuipushi sana. Unaona? Kwa hiyo kitu ambacho ile baada ya kupigwa Trace kwanza nikashangaa, unaona? Ila unajua mimi kingine ninachopenda au ninachohitaji kuanzia sasa, mimi nahitaji nipate connection kubwa, ni sihitaji management, mimi nahitaji connection.
Connection ya kivipi?
Unajua bila connection huwezi kusogea. Unaweza ukawa na hela hata kama za kujaza jiji la Dar lote, lakini kama una connection hela zako zitaenda afu huwezi kufika popote.
Idea ya video zako wewe inatoka wapi? Ni kwamba unapomkabidhi tu director ngoma yeye ndo unamwachia kila kitu, au ni wewe mwenyewe unapeleka mawazo yako kwanza kabla ya kufanya nini?
Mimi kwanza nikirekodi ngoma na kuwa na idea, nikishairekodi ikikamilika, naona hii hapa inahitaji hivi na hivi na hivi, au nifanye hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ninapompelekea director namuelekeza, bwana mimi nataka hiki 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 hiki. Huko kwingine nakuachia mwenyewe, ukilipitisha usipolipitisha fresh, lakini mara nyingi na mimi labda ni share mawazo sababu mimi ndo mwenye nyimbo. Kwa hiyo kama mimi mwenye nyimbo lazima nihakikishe kinachokitaka, kwa sababu unapoamua kwamba mimi nataka ni labda nicheze hivi na hivi na hivi, tofauti vya mtu kama director anakuchezesha au comfortable, unaona, kuliko kile utachokiamua ucheze mwenyewe. Tena unaweza ukajiachia tofauti na kile director anakuambia kunja hivi, fanya hivi, afu uwezi. Ila wewe mwenyewe ukiamua ni kunja hivi, sijui ni nini ile, ni nese, unaweza.
Kuna posti zako za Instagram zimekuwa zina makosa sana. Ni wewe mwenyewe unaamua kuweka makosa au ni kwamba kuna mtu ambaye umemwachia ukurasa wako auendeshe?
Sijui kusoma.
Haujui kusoma? Wewe unaandika nini sasa kama hujui kusoma?
Na nabahatishaga nikiotea naotea.
Haujui kusoma, hujui kuandika.
Sijui kusoma, sijui kuandika.
Kwa unaishije?
Naishije hapa, naishije mzee?
Msanii gani wa Bongo ambaye anakudisappoint sana? Yaani ukisikiliza muziki wake unaona hapa hamna kitu hapa. Unaona anapoteza tu muda kwenye game.
Bana kesi hizo staki, ila wapo.
Ama ni mawazo, unajua unapomwambia mtu ukweli unakuwa kama unamsaidia kukaa kwenye njia kuu.
Sasa bana poa bwana, wanazidi mdongana na bana hadi anaboa.
Kama nani?
Kama Baraka.
Baraka Da Prince.
Bana poa hadi anaboa.
Kisha kukutana naye ukamwambia chochote?
Ala, mimi sipendi kukutana kwanza.